Na ziko propaganda nyingi. Shetani akigundua ya kwamba akileta propaganda atawafanya watu wawe busy na propaganda wasihubiri Injili, anawaletea mfano upande wa Mungu au wa shetani. Ukishaandika unitazame, ndipo najua kwamba sasa umeandika ili tuendelee. Kitabu cha Isaya sura ya 43 fungu la 10 na la 12. Isaya sura ya 43 fungu la 10 na la 12. Huenda tutaenda na sura nyingine ya Isaya hapo baadaye. Sikiliza maneno haya. Isaya 43 fungu la 10. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, na baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Ukishalisoma hilo fungu, niangalie tuanze kulidadavua sasa vizuri. Haleluya. Ninyi ni mashahidi, lakini anasema wangu. Kwa nini Mungu anasema ninyi ni mashahidi wangu? Kumbuka nimesema uko upande wa Mungu au upande wa nani? Wa shetani. Kwanza kabisa, kila anayenitazama, hakuna upande neutral kiroho. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi huku simo na huku simo. Yaani dini sio siasa. Kwenye siasa nasema mimi sina chama chochote, lakini saa ikifika ya kura kuna chama utapigia tu. Sasa kwenye dini hatuko hivyo. Kwenye dini hakuna mtu ambaye yupo katikati, hapana. Ni either uwe upande wa Bwana au upande wa nani? Wa shetani. Hakuna mtu ambaye yupo katikati hapa. Na iko hivi, Pastor Ngusa anakumbuka wakati ule tukiwa tunapiga zile kampeni za uwakili. Kwa hiyo atanikumbusha kadondoo hako kwenye mashauri ya uwakili kama naye atakuwa amekakumbuka. Ellen White anasema hivi, usipotoa fedha yako kwa ajili ya Bwana, automatic utaitoa kwa ajili ya shetani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasema mimi huwa pesa yangu sipeleki popote. Yaani hakuna popote, sasa popote hapa. Ni upande wa Bwana au upande wa nani? Wa shetani. Usipoitoa ili iende kufanya kazi ya Bwana, utaitoa iende kufanya kazi ya shetani. Sasa kuna mtu ananitazama anasema, Pastor, wewe mimi sikuelewi. Sadaka sitoi, zaka sitoi na pombe sinywi. Nani aliyekuambia pombe pekee ndio hela ya shetani? Unaweza ukajikuta umepata magonjwa ambayo ukipima hapa wanakuambia nenda sehemu nyingine. Ukienda sehemu nyingine, nenda sehemu nyingine. Kwa hiyo pesa inatoka tu, inatoka. Na yule uliyempa hujui anaipeleka wapi. Itaenda kufanya kazi nyingine. Hakuna neutral ground. Inapokuja kwenye mambo ya kiroho ni either upande wa Bwana au upande wa nani? Wa shetani. Nakumbuka story ya Laodikia sana nyie, hasa wa Sabato mnaijua sana hii. Anaposema Laodikia na kiburi. Na moja ya kelele ya Mungu anasema shida ya Laodikia ni vuguvugu. Yaani ukimpeleka kwa watu walio kiroho hayumo. Ukimuingiza kwa pagani, yani anahirizi lakini pia ameshika Biblia. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Sasa Mungu anasema nitamsaidiaje? Waliokuwepo jana watapata vizuri pointi hii. Kuna mgogoro mkubwa duniani miaka na miaka, ni mgogoro wa kiroho. Mungu yupi aabudiwe? Mungu yupi anafaa kuabudiwa? Ni mgogoro wa miaka mingi sana. Mungu amewekwa mahakamani, katika mahakama ya kibinadamu. Je, anaweza kuaminiwa kweli kweli? Na jana mliona katika mafungu hapa, Mungu anaonya Waisraeli, anawaambia kwamba msije mkaabudu miungu ya mataifa mengine. Zama hizo kila taifa lilikuwa na mungu wake, na ukiona kuna vita inayopigwa kati ya taifa na taifa, ni miungu inapigana. Kwa hiyo ile taifa ambalo litashindwa, mungu wake amefanya nini? Ameshindwa. Ndio sababu siku moja nilipoletewa mgonjwa wa kuombea wakati nipo Kitunda, na washiriki wetu wawili wana madhehebu tofauti, mmoja Msabato, huyu mwingine ni Mpentekoste. Kwa hiyo wakavutana aende kuombewa kwa kina nani. Kwa wakati wamekuja wanavutana, Baadaye nikafanya maombi, nikatoa ushauri, nikamwambia sasa huyu pelekeni hospitali. Nikasikia mmoja anamjibu mwenzake anasema, si niliwaambia nyie hamna roho? Yaani kana kwamba kuna miungu wangapi? Kwa hiyo kuna Mungu wa kwetu wa Pentekoste, alafu kuna Mungu wa Sabato. Kwa hiyo ni miungu wawili wanashindana. Yule mwanadada akaondoka pale na machozi kabisa, maana mgonjwa hajapona na mchungaji amesema apelekwe hospitali, na wewe anasema niliwaambia hamna roho, ona mchungaji wenu anatoa ushauri apelekwe hospitali. Huyu mwingine akasema sasa aende kwa mchungaji wetu. Kwa yule naye akaenda kwa yule mchungaji mwingine, huku ana huzuni kwamba sasa imekuwaje, nitaraji Mungu atafanya. Wakaenda kumwombea mgonjwa. Kuanzia ule muda niliyomwachia ilikuwa ni kwenye saa 4, wakamwombea mpaka saa 12 jioni mgonjwa akafa. Sasa baadaye ndio napewa ile taarifa kwamba kuna tukio limetokea, lakini huyo mtu inasemekana alipitia kwako kwanza. Jamani, amekufa eh. Hebu nielezeni. Wakanielezea, nikamuuliza yule ambaye nimemzoea sasa, imekuwaje niliwaambia mpeleke hospitali? Maana kuna viashiria vya kutosha, ameishiwa na maji. Yaani kuna vitu vingi viko hapo. Na mgogoro uko hapa, watu wa Mungu hawajui tofauti ya Mungu kuingilia kati na upande wa binadamu kufanya sehemu yake. Wewe unamwomba Mungu akuwashie umeme. Hiyo kitu haiwezekani. Sasa wakanisimulia tukio, sema mchungaji alivyomwombea mara ya mwisho mgonjwa akanyooka. Mchungaji akasemaje? Akasema ndio pepo anatoka. Kumbe ndio jamaa alikuwa anafanya nini? Na iko hivi, wakati nimemwekea mikono mimi namuombea, nilisikia joto ni la juu kabisa. Sasa unaweza ukasema, pastor, kwani hujawahi kuombea wenye homa wakapona? Nimewahi kuombea wenye homa wakapona, wenye kansa wakapona, lakini iko hivi, hii kazi sifanyi kwa mihemko. Roho Mtakatifu akikwambia chukua hatua fulani, msikilize, acha ubishi. Usijidai kwamba wewe una akili kuliko Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie. Sasa hii migogoro pia iko mpaka leo. Kuna saa unaweza ukaona kuna Mungu wa dhehebu fulani, kuna Mungu wa dhehebu fulani. Sikilizeni niwaambie, Mungu ni mmoja. Haleluya. Ila tuna madhehebu yetu na tofauti zake. Shetani anajiingiza wakati fulani kwenye madhehebu hayo, akajiita Mungu pia. Naongea na watu na binadamu. Na nimewaambieni hivi, msitishiwe na mtu kushika Biblia, msitishiwe na mtu kusema kwamba ana nguvu za Mungu. Kila mhubiri apimwe kwa Biblia. Haleluya. Na waende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Kama hawasemi sawa sawa na neno hili, kwao hakuna nini? Hata kama unasali naye kwenye hili kanisa, mpime katika neno la Mungu. Sasa ndipo Mungu anasema nimepakwa matope sana duniani. Sasa natafuta mashahidi wa kunishuhudia ya kwamba mimi sina mgogoro na watu. Hiyo ndio habari yenyewe. Tuna box la maombi, ila litafanya kazi baadaye nitakapotoa oda ndipo litaanza kufanya kazi. Sikiliza sasa. Nyie hamjawahi kusikia mtu akifa watu wanasema kazi ya Mungu haina? Hamjawahi kusikia hiyo? Hamjawahi kusikia mtu akifa wanasema sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda? Hii sentensi isikie tu kule, lakini ikukute aliyekufa ni baba yako anayekulipia ada, alafu usikie tulimpenda alafu Mungu kampenda. Huyo Mungu utamuelewaje? Mungu atuchukulie baba. Sikiliza uliyeko hapa, Mungu anatafuta mashahidi na anasema ninyi ni mashahidi wangu. Haleluya. Tunakuwaje mashahidi wakati wengine wakimpaka Mungu tabia ambayo sio yake? Sisi tunasimama na kusema sio yeye, maana tunajua tabia yake. Anasema sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Watu wameenda kunywa pombe huko, imewekwa sumu, watu 60 wamekufa, alafu mnasema kazi ya Mungu haina nini? Ni kazi ya Mungu au kazi ya mpishi wa pombe? Mungu atusaidie sana. Anasema ninyi ni mashahidi wangu. Mashahidi wangu kwenye lipi? Kuna uongo mwingi katika ulimwengu wa kidini. Jana nimeongea baadhi hapa. Uko mwingi sana. Baadaye unausikia ule uongo. Anatakiwa asimame mtu ambaye anasema hiki mlichosema sio yeye.
Sijui huku Iringa huenda hakuna shida. Mmegundua sasa hivi kwenda kwenye makanisa ili uweze kupata huduma ya kiroho kuna malipo. Ha? Niliwahi kumwombea ni mke wa kiongozi mmoja kati ya watu wakubwa. Baada ya yeye sio Msabato, Roman Catholic. Baadaye ameshapona baada ya masaa 3, ilikuwa ni shughuli ndefu kidogo, masaa 3 akamwambia ondoka. Ile bwana akachukua bahasha ya kaki imejaa vitu ndani, ile bahasha ambayo imeandikwa for government use only, akanipa. Na wakati huo nilikuwa nina shilingi 2000 tu ya matumizi, 2000. Lakini ndani Roho wa Mungu ananiambia hiyo bahasha achana nayo. Nikamwambia unasali wapi? Akanambia nasali Roman Catholic parokia fulani. Nikamwambia peleka sadaka ya shukrani. Akaniambia mchungaji unakataa? Nikamwambia yani peleka. Sasa ugonjwa hautarudi. Ndipo nikasema hii sentence ngoja nifanyie uchunguzi. Kumbe kuna watu wanaambiwa usipompa mchungaji sadaka ugonjwa unafanya nini? Unarudi. Na kuna baadhi ya maeneo ukienda kumwona mchungaji kuna dau fulani, yani level. Mimi nilikuwa sijui, ndio naanza kuyajua sasa hivi wakati naanza kufundisha kwenye hii mitandao, ndio nakutana na watu wanashuhudia, naambia mchungaji unachosema ndio, kuna hiki ukijui, ngoja tukuongezee. Nimeshangaa kumbe makanisani pia wanasema kuna siti za watu fulani. Kwa hiyo kuna ambao wanatoa vizuri, wao wanakaa siti za wapi? Wale wa bukubuku kule. Sasa hakuna tabu, maana watu wanaenda. Na jana nimewafundisha kwamba kuna kitu katika saikolojia wanakiita hypnotism, ambayo mtu anatawaliwa ubongo wake, yani unaendeshwa jinsi mtu anavyotaka, hata ushtuki kwamba hivi hapa imekuwa kwaje. Sasa sikia, kuna sadaka nyingi ambazo ukisikiliza hazina maana kabisa. Kumuona mchungaji sadaka, kwenda kuombewa sadaka, ukipona kuna sadaka ya shukrani ambayo nafuu ingeenda basi kanisani moja kwa moja, tujue kwamba itaenda kwenye matumizi ya kanisa ya kawaida, inaenda kwa pastor. Ukitoka hapo kutakuwa tena na sadaka ya safari. Ukirudi kutoka safarini lazima ushukuru, utoe kitu kidogo. Kwa hiyo kuna sadaka hapo ziko nyingi za kutosha kabisa, nyingi sana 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 ziko hapo. Kila kitu sadaka, kila kitu sadaka. Sisemi watu wasitoe sadaka, lakini ili sadaka iwe na baraka itolewe kwa hiari ya mtoaji, kwa ufahamu, sio kwa kutawaliwa nini? Ubongo. Huduma sadaka. Nimesikia wengine mchungaji anakagua anakuambia wewe majini yako yako 7. Na kwa sababu yako 7 inabidi matoleo 4. Sasa mimi sikatai, nitazame vizuri, niangalie machoni. Sikatai. Ngoja zitolewe, ngoja watu wale pesa, hakuna shida, ni sawa, ni sawa, ni sahihi kabisa. Ni sahihi kibibilia wapewe pesa kwa sababu zifuatazo. Namba 1, ikiwa ulipata karama kwa kulipia, lazima ule faida yake. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Amekuambiaje? Bado hajaelewa eh? Okay, ni simple. Karama ya Roho Mtakatifu, Yesu alisema mmepewa bure, toeni. Hiyo ndio formula. Kwamba kama ulikuja kwangu ukanilipa hela, nikakupa nguvu ya uponyaji, nenda ukachuuze upate hela, maana inatakiwa hela yako irudi na faida. Lakini kama nilikupa bure, na wewe nenda ukatoe namna gani? Si mnafahamu kuna jamaa mmoja aliwaona mitume akiweka mikono juu ya watu wanapokea Roho Mtakatifu, anaweka mikono, jamaa akavuta pembeni akamwambia, nikupe shilingi ngapi ili na mimi nikiwekea mikono watu wafanye nini? Akamwambia pesa yako na itokomee. Tena umefanya kosa kubwa kuifanya karama ya Mungu ya kwamba inanunuliwa. Sasa hawa watu wote ambao tunawasema wameingia kwenye hili kundi, nani anayeweza kuwatoa huko?
Ellen White anasema kwenye kitabu cha Christian Service ya kwamba Mungu amewachagua mawakala wa kibinadamu ili kuifanya kazi yake, tena wadhaifu. Kwa hiyo ukaanza kuogopa ukasema sasa mimi mpaka nishinde hiki na hiki ndipo niende kufanya kazi ya Mungu. Jana nimekuambia cha kwanza ni kuangaziwa. Ukishaangaziwa nenda. Ngoja nikwambie faida ya kuhubiri Injili kwa staili zote ambazo utaamua, iwe ni kwa njia ya kwaya, iwe ni kwa njia ya kugawa vitabu, iwe ni kwa njia ya sadaka yako, iwe ni kwa njia ya kwenda moja kwa moja. Faida yake mojawapo ni hii: kila unapohubiri Injili unapokea utakaso wa ziada. Nikupe mfano. Mimi nikisimama hapa leo naambiwa utaenda kuhubiri saa fulani. Ninavyofikiri habari ya kwenda kuhubiri na kuongea na watu, nina muda mwingi wa kuongea na Mungu ili aweze kunitumia. Huo muda ambao naongea na Mungu zaidi, napokea utakaso binafsi. Lengo langu sio utakaso binafsi. Lengo langu anipe neno kwa ajili yenu, lakini faida yake ya ziada napata utakaso binafsi. Haleluya. Mikono yako ikiwa michafu na umeamua kufua nguo, ukafua nguo ukamaliza, unaenda kunawa tena? Kila ukisoma neno ili kwenda kumfundisha mtu mwingine, lile neno linakuchapa wewe kwanza. Wahubiri wa Injili, wazee wa kanisa, wainjilisti mnaonisikiliza, ukajikuta unasoma neno na halikugusi, achana nalo. Utakuwa msanii. Yaani utafanya usanii kabisa. Kwenye movie kuna wahubiri wa movie. Wako huko na wao wanahubiri, lakini hakuna mguso. Mungu anasema ninyi ni mashahidi wangu. Uko na jirani yako pale, unamsikia ameuziwa mchanga wa upako, alafu na umenyamaza kimya, unamwambia njoo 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 nikwambie, wamekuuzia mchanga angalia Biblia inasema hivi. Ni bure. Baraka za Mungu ni bure. Vipawa ni bure. Siku moja alipokazia hili, mhubiri mwenzangu alikuwa online wakati tuko live, akatuma ka message akasema, hivi unavyoongea utasababisha watu wasitoe sadaka. Iko hivi. Hey, wale wote ambao mko kwenye ndoa mnaonisikiliza, wote mlioko kwenye ndoa, wakati unachumbia ulikuwa unapigwa mkwala kupeleka zawadi? Si ni automatic? Sasa hivi umeoa, uko kwenye ndoa yako, unapopeleka chakula pale nyumbani unafanya matangazo? Jamani, mchele kilo 2 nimepeleka jamani, mjue. Unafanya matangazo? Haya, ukakuta baba ambaye hajali nyumba yake, yeye hana habari ya kujali familia yake, hatoi chochote, yuko busy na maisha yake. Huyu baba tunamhesabuje hapa? Hapa kuna nini? Iko hivi, ukiona yeyote Mkristo aliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo lakini hatoi sadaka na zaka za hiari, ana matatizo hapa. Ila yeyote ambaye hapa kiroho pako sawa sawa, hapigiwi kelele kutoa zaka na sadaka. Na niwaambieni, kama wewe ni mtoaji wa zaka na sadaka, ila mpaka usomee mafungu yale ya kutisha, mali zenu zitaliwa na nondo. Ndio unasema hebu tupige mahesabu hapa haraka sana. Ukristo wako ni waswali? Nadhani ni lesoni ya wiki 2 zilizopita kama sijasahau, ambayo ilielezea habari ya utoaji wa yule mwanamke mjane. Na jana nimeisema ile story, pastor, imenigusa. Kila nikiitafakari inaninyenyekeza. Maana nilikuwa nimeitafsiri tofauti huko zamani, lakini juzi kwenye lesoni ikanimaliza nguvu kabisa. Nikasema sikujua. Wale matajiri wanaleta mamilioni ya pesa, alafu Yesu amekauka kama hamna kitu. Alafu baadaye anakuja kamama fulani, hakana umaarufu kanisani, hakajulikani, hata ushemasi hakapewi, hata kwenye listi ya watoaji hayumo. Na kwanza anakuja kwa aibu, anatoa kwa aibu kabisa, maana ameona watu wanapeleka maburungutu ya hela. Huwezi kunielewa hadi utakapofika kwenye harambee ambaye kila anayetajwa anasema milioni 4. Mwingine anaweza sema mimi nitatoa milioni 3.
Alafu wa chini kabisa sema mimi milioni 1.5. Alafu unajikagua, una buku hizi. Utajikuta unapeleka kimya. Na huwa tukipeleka kwa staili hiyo tuna mafungo ya kujifariji. Mungu anasoma moyo. Yule mama akatoa ile ametoa. Yesu akaambia wanafunzi wake, maana anakaa nao karibu karibu hapo, na wanajua signal ya mwalimu wao. Kuna saa akigeuka tu hivi wote wanaangalia kuna somo hapo. Ghafla wakashangaa Yesu na wakashangaa nini? Wasema nimemwona yule mama ametoa kuliko wangapi? Mimi nilikuwa naishia tu ametoa kuliko wote, maana ni senti 2. Kumbe kuna sentensi iko pale chini nasema kwa kuwa ametoa vingapi? Hakuna alichokibakisha. Iko hivi rafiki, ukielewa kafara ya Kristo msalabani, hata kile unachokitoa utaona hakitoshi. Haleluya. Nirudie hii. Kama ingekuwa natafuta hela, mimi unavyoniona hapa hivi, nisingehubiri Injili. Hata Mungu anajua, ni shahidi katika hili. Ingekuwa natafuta hela, nisingehubiri Injili. Hii kazi haina hela. Nina idea za biashara za kutosha ziko hapa, na share na watu wanafanya, wanatoboa. Mimi naziangalia kwa sababu nasema nikiingia hapa nimeacha utume. Kwa hiyo naambia nyinyi nini mkafanya? Nini mkafanya? Nenda mkafanya. Iko hivi. Kinachofanya niendelee kukaa hapa, nitazame hivi alafu wewe mwenyewe utanielewa kesho. Sio mshahara, nisingekaa hapa kabisa. Nikimtazama alichonitendea, hata ninachomfanyia naona hakitoshi. Na ukijiona una kale kakiburi bado hujaelewa ulipotolewa. Naomba Mungu akufungue macho siku moja ujue ulikotoka. Wewe ulikuwa wakufa, lakini akakutoa. Mungu anasema ninyi ni mashahidi wangu. Sasa utakuwaje shahidi? Ni mpaka ujue kile ambacho amekufanyia. Angalia fungu ambalo linafuata hapa chini hapa. Fungu la 12. Anasema nimetangaza habari, nimeokoa. Hiyo naipenda sana. Cha kwanza sema nimetangaza habari, nimeokoa, Isaya 43 hii. Nimeonyesha na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. We, nitazame sasa. Unaponiambia kwamba huwezi kusimama hapa na kuhubiri Injili, unasema mchungaji, unaposema tukahubiri Injili hatuwezi kusimama. Ni kweli kabisa. Kuna bwana mmoja anaitwa Haskell. Alikuwa ni kati ya waanzilishi wa awali wa hili kanisa ambao tunasali sisi. Haskell alikuwa ni kijana ambaye smart akilini sana. Wakati huo James White ndiye alikuwa mchungaji wa kanisa wakati huo. Haskell akaja, James White akaangalia jinsi Haskell anavyoweza kuandika vitu. Ameandika kitabu kinaitwa The Cross and Its Shadow. Akamtazama akasema, bwana mdogo, unaweza kuandika sana. Sasa nakufundisha kuhubiri. Akamfundisha kuhubiri, unatakiwa hivi, unaanza hivi, unatawala mkutano namna hii, unahitimisha hivi. Akasema nimeelewa. Sema sabato ijayo mimi sitahubiri, wewe ndiye mhubiri. Kanisa limejaa. Nimetembelea kwa kanisa kao, kamenishangaza afuatayo, Pastor Ngusa. Mlango wa kuingilia ni huku madhabahuni. Yaani hapa tulio madhabahuni ndio watu wanaingilia hapa. Na yule yule ambaye anatuzungusha pale anaelezea sababu, anasema ni ili wachelewaji wote waonekane. Na wanaka ofisi kao tu kazuri kako hapa. Sasa Haskell, kwanza James White akasimama akamtambulisha vizuri, akamwambia watu leo tuna mhubiri anaitwa fulani, anafahamika, mimi leo sitahubiri jamani, atahubiri yeye. Haskell akasimama. Ameandaa hubiri lake, lipo kwenye notes vizuri, kichwa, fungu, sijui na nini limewekwa vizuri kabisa. Akasema pale, ile aliyoona macho ya watu pop, kichwa kikafuta, macho hayaoni vizuri. Yaani iko hiyo kisaikolojia ni kawaida, ni hormone. Hiyo ni flight or fight hormone.
Alipoona watu pap, hofu ikamuingia, homoni ikamwagika. Chu. Ile homoni huwa ikimwagika inakwambia una kazi moja tu, kupigana au kukimbia. Kwa hiyo alipoona kupigana hawezi, maana ni waumini, akarudi tena kwenye karatasi yake, mafungu yote yamepotea, haoni hata moja. Kuangalia upande wa kushoto akagundua mlango wa ofisi uko wazi. Huyo Mzee James White akasimama akaweka watu sawa. Uzuri alikuwa na mahubiri kichwani, akahubiri akamaliza. Haskell aliingia ofisini analia, amekata tamaa. James White akamfuata akamwambia, Haskell, wewe bado ni mtumishi wa Mungu, usijisikie vibaya. Hujaitwa kuhubiri, umeitwa kuandika. Haleluya. Nyie ambao mnanitazama mlioko hapa na wale ambao mko kule mnaangalia kwa njia ya YouTube, mmegundua taarifa za uongo zinasambaa sana kwenye mitandao kuliko za ukweli. Inatengenezwa tu. Kwa mfano, kuna vimeseji fulani navionaga vinaandikwa, usije ukapokea simu ya mtu huyu namba hizi hizi, watu wamepokea 7 huko Malawi wamekufa. Na mtu anaipata naye anafanya nini? Anatuma. Kuna kaslogan ka TCRS kakumbuki vizuri, lakini wena na nyie mtakapata, kanasema kwamba usisambaze kama huna uhakika. Jua chanzo, elewa kwamba je ina ukweli, lakini pia jiulize, nikisambaza kuna faida, nisiposambaza kuna hasara gani? Mwisho unaamua kuachana nayo. Sasa kuna uinjilisti kwa njia ya jumbe fupi, SMS. Rahisi sana, huna haja ya kupata tabu, ni rahisi sana. Kule kwenye magrupu ya WhatsApp kuna nini, andika tu ujumbe mfupi rahisi. Kwa mfano, unaweza ukaandika tu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ile fungu letu lile Yohana 3 ngapi? Hata akamtoa mwanae pekee ili kila mwaminie bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Baada ya kuandika ile fungu kwamba ni Yohana 3:16, weka maelezo kidogo chini yake ya kwamba hapo kale kupitia Adamu tulipotea na tukaandikiwa kifo. Kupitia kumpokea Yesu Kristo tumeandikiwa uzima wa milele. Je, umempokea Yesu? Kama bado nipigie. Si ni rahisi sana eh? Tuma. Na unasambazwa ule ujumbe. Unashangaa mtu anakupigia simu, anakuambia nifanyeje ili niweze kumpokea Yesu. Kuna mmoja alijaribu hivi ninavyowaambia, akajaribu, na usije ukajaribu hivi hivi, akapigiwa. Alipopiga, uzuri ana hekima na nampenda kwa sababu ni kijana mdogo ana hekima, yuko form 4. Alipopigiwa tu ile simu, yuko shule moja ya day hapo Dodoma. Baada ya kupigiwa zile simu, mtu anamwambia nataka kumpokea Yesu, nimeona hivi. Akakata, sema, akakata haraka, akanipigia, pastor, amenipigia sasa nisemeje? Nikamwambia waongoze kwa Yesu Kristo. Ikabidi nimpe semina ya haraka haraka kwamba cha kwanza lazima tumuonyeshe mtu ya kwamba ana dhambi. Tuko sawa sawa eh? Lazima umuonyeshe hiyo kwanza kwamba tumeingizwa kwenye dhambi, lakini hatuachwi hapo. Tuna wokovu kupitia Yesu Kristo. Na hapa naongea na ndugu zangu kwa jinsi ya mwili, wamenielewa. Nyie si mmenielewa? Ambao mababa ni wenu na torati ni ya kweli. Iko hivi, mtu anaweza akakwambia niongoze sala ya toba, usiseme sijui. Ile habari akamwambia omba mwenyewe huko huko. Kuna ambao hata ya kuomba hafanyi nini? Hajui kabisa. Sasa ameshampokea Yesu, anambia niongoze sala ya toba, unasema hiyo sielewi, omba tu. Hajui. Ni rahisi mno, mwambie tu nina maneno nitakayoongea mimi, yachukulie kuwa ni ya kwako. Tuko sawa sawa? Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninakubali kupitia Yesu Kristo ninaokolewa. Nisamehe dhambi zangu, nikubali kuwa mtoto wako, kwa jina la Yesu, amen. Sentensi fupi. Huyu mtu akiamini amevuka mautini, ameingia wapi? Kuna uinjilisti nimeupenda sana, Mchungaji Bomani Unafanywa na Waislamu. Na nadhani nao pia walichukua kwa wengine, lakini Marekani nimeona pia nao wanafanya Wakristo. Wanafanya hivi. Unaweza ukashangaa wamechukua, wamelipia bango kama pale Dodoma mjini. Ukiwa umetoka bungeni unakuja huku maeneo kama unaelekea barabara ya Kimbinyiko roundabout, kuna likibao likubwa liko hapo la matangazo. Kwa unakuta lili kibao wamelilipia wiki nzima au mwezi mzima, imeandikwa aya ya Qur'ani pale. Kwa ile ukija upende usipende, Suratul Fatiha iko pale. Kwa unajikuta tu umeitazama umeshamaliza. Wamarekani wao watu wenye magari haya ya mizigo, matraki makubwa, unashangaa traki kubwa huku nyuma limeandikwa je, tena anasema, nakumbuka hii moja alisema hukumu imekaribia, bila Yesu hakuna wokovu. Je, umempokea? Mpokee leo. Linapita litraki hilo. Kuna mwinjilisti kwa njia ya t-shirt. Kuliko kuvaa t-shirt imeandikwa, kuna maneno ya ajabu. Yaani kuna saa unayatazama unasema hivi mtu amevaa. Mengine hata kuyasema hapa naogopa, lakini yameandikwa. Sasa kuliko kuvaa hayo, ndugu zangu, unaweza ukaamua ukatenga fedha yako, ukafika tu mahali ukaangalia tu kama hizo free size nini, ukaandika maneno fulani hapo nyuma hapo, nenda kagawe tisheti hizi bure. Cha kwanza umesaidia jamii, cha pili umeandika habari njema. Usitafute maneno marefu ambayo atamchanganya mtu kusoma. Mfano, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Sentensi ngapi hizo? Sentensi ngapi? Tuna mwalimu wa Kiswahili humu. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hivyo hivyo mtakavyoamua. Ukaweka hapa, imeandikwa hapa. Mtu anaisoma na umemwekea na fungu pale, inatosha. Nimekuta mtu mwingine naye ana uinjilisti wa design yake. Yeye amechukua kama vikadi vidogo vidogo vingi vimeandikwa maneno ya Mungu, vikadi vidogo vidogo. Akifika kwa mtu anampa bure. Yule mtu anaweza kutumia kusomea vitabu vyake, anaweka pale katikati, imetosha. Nyie mlioko ukanda huu, Mungu atawauliza kuhusu Kibidula. Kuna vijizuu vingi viko hapo, lakini aise, ukizunguka hapa tuna watu wengi hawana hizo habari njema. Na Kibidula wamefanya kazi nzuri sana, vya afya wameweka vizuri, sijui vya masuala ya injili wameweka vizuri, sijui masuala ya maadili, yani amri 10 za Mungu na matoleo ya zaka wameweka vizuri. Nenda kachukue, bei rahisi kabisa kabisa kabisa, chukua, gawa. Lakini kuna habari mnaweza mkaungana watu watatu, watatu tu, wala si wengi, watu watatu, mkakubaliana ya kwamba kila mwezi mtatoa fedha kwa ajili ya kufadhili wainjilisti wa maeneo mapya, mkalipia mwaka mzima. Naamini kwamba kuna vitu huenda ukiviona vitakubadilisha kama mimi ninavyobadilishwa kila siku. Kuna vitu vinanishangaza. Moja, nataka niongelee watu wa chini. Kuna watu wa chini wa kawaida kabisa ambao tumewadharau. Hawa wakubwa nisiwasemee kwa sasa, maana nikutajia mbunge anajenga kanisa mahali, utasema kwa sababu ana nini? Kuna kanisa linajengwa hapa kwa Pastor Steven. Anayejenga hilo kanisa ni kinyozi wa kunyoa nywele peke yake. Mimi mwenyewe niliishiwa nguvu, mtu mmoja tu. Sasa unisikilize hii sentence na Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuichukua kwenye maisha yako ikubadilishe. Ngoja nione kama ile dondoo nitaipata hapa ni kusomea, ambayo leo ilinimaliza nguvu tena. Iko kwenye kitabu cha maombi, prayer. Ukurasa wa 53 paragrafu ya kwanza. Wale ambao wana ile application ya maombi app Hicho kitabu watakipata, lakini pia kimetafsiriwa kwa Kiswahili, kinauzwa na baadhi ya watu kule Dar es Salaam. Kwa Kiingereza utakipata pale ukurasa wa 53 paragrafu ya kwanza. Inasema hivi: Mungu anatamani kufanya mambo makubwa. Anasema kazi yetu ni kuomba na kuamini. Kesheni mkiomba, kesha na ushirikiane na Mungu anayesikia maombi. Iweke akilini mwako kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Sema na tenda kwa kupatana na maombi yako. Hii sentensi jamani, tumeielewa au niirudie tena? Sema na tenda kwa kupatana na maombi. Kwa kuna mtu ameomba lakini anavyosema inapingana na maombi. Baba, niponye ugonjwa wangu huu, nitendee muujiza nipone Baba. Lakini kesho ukimuuliza vipi afya yako, sema heri ya jana. Anasema sema na tenda. Kwenye kile kitabu chetu cha Jipatie Amani Moyoni, Ellen White anapoongelea juu ya yule mgonjwa ambaye alikuwa ameparalyze, anasema maneno haya, usingoje mpaka umepona. Anasema bali sema, amini, chukua hatua. Haleluya. Sikia hii sentence tena inayofuata hapa. Anasema itafanya tofauti ya milele kwako endapo jaribu litathibitisha imani yako kuwa ya kweli au kuonyesha kwamba mambo yako ni mfumo fulani tu. Wakati fadhaa zinatokea na magumu yanatukabili, usitafute msaada kwa mwanadamu, mwachie na kumtegemea Mungu kwa yote. Kitendo cha kuambia wengine shida zetu hutufanya tuwe dhaifu. Ngoja nianze ile ya kwanza, nitakuja hii hapa. Iko hivi, mimi ninapomwomba Mungu jambo, natembea kwenye barabara ya imani. Haleluya. Ni barabara ambayo haiendi kwa kuona kabisa, inaenda kwa kuona kwa macho ya rohoni. Mtu mmoja aliniuliza swali yale ya moja kwa moja, akaniambia, Pastor, hivi na wewe unaugua? Nikamwambia mimi ninaugua. Sasa wewe unajiombeaje? Nikamwambia kama ninavyoombea nyinyi, maana na mimi ni mtu kama. Na iko hivi, usidhani ya kwamba ninapokuambia amini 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 nakwambia tu theory, nakwambia practical ambayo na mimi naishi. Na mimi nikwambia kwamba kuna saa ninanyanyuka lakini maumivu yapo, ni kweli ipo. Kuna saa nanyanyuka na maumivu yapo. Kuna wakati mwingine naponea mimbarani kabisa. Kuna wakati mwingine Mungu ananiingiza kwenye shule yake, maana sijafuzu bado, anaendelea kunifundisha. Kuna saa nyingine nikisimama kuhubiri ugonjwa umeisha kabisa kabisa, ile nikimaliza tu amina, nimeenda kukaa, inaanza. Hawa vijana wangu wa Mahubiri TV ni mashahidi. Kuna video ambazo mpaka nilikataa zisitoke kwa sababu nilihubiri nikiwa nimevimba huku kabisa. Mungu ananiambia nikahubiri huku naumwa. Alafu ndio siku niligombana na Mungu kweli kweli. Maana kabla sijaenda kuhubiri Mungu ananikumbusha leo uombee wagonjwa. Alafu na mimi namwambia mbona mimi sijapona? Tulikuwa tuko Mwanza, mtaa wa Buzuruga kama sijakosea. Ni Buzuruga ilikuwa Buzuruga. Na siku ya Jumatano ndio siku ya kuombea wagonjwa, na mimi ninaumwa na wagonjwa wameitwa mpaka pale mbele, tukaanza kufanya maombi, baadhi wakapona hapo hapo. Wanashangilia na kutoa ushuhuda. Mimi nikirudi hotelini naenda kwenye magoti, naambia Mungu sikuelewi. Mimi nasikia shuhuda kule, alafu mimi huku napambana bado. Lakini kumbe Mungu alikuwa ananifunza kitu. Kwa kuwa mkutano wa pili, no, ulikuwa mkutano wa tatu ambao nilikuwa nakwenda baada ya ule, Mungu alikuwa anakwenda kufanya vitu vikubwa ambavyo kama asingeninyoosha mapema ningekuwa na kiburi. Vilikuwa ni vikubwa Kwa hiyo Mungu akasema nakwenda kufanya, ila mwanangu, ninavyokuona inabidi nikunyooshe ili usije ukajua ni wewe unayefanya bali ni mimi. Na nikana kwamba Mungu alikuwa ananiuliza hivi, kama wewe unaweza kuponya magonjwa, jiponye. Hey, jiponye sasa. Si imeshindikana eh? Au niambia mzee, nimekuelewa. Sema haya, kunywa maji mengi, kula matunda, nitakuponya kwenye kambi la tatu. Kambi la tatu nikapokea uponyaji. Una habari, kuna waimbaji ambao wanaambiwa kuna kwenda kwenye effort mahala fulani, alafu anakwambia siwezi kwenda kwa sababu mambo yangu hayajawa sawa. Mungu anamwambia subiri, akiwa sawa ndio utaenda. Wenzako subiri, atakaa sawa, utasubiri akae sawa. Waimbaji, kuna kitu ninakifikiri, ngoja tu nikiseme ili na nyie mkichakate kwenye ubongo na wanaonisikiliza muone mnaweza mkakitumia sana kwa ajili ya wokovu wa watu. Mimi nakaa sehemu ambayo ni changanyikeni sana, na hapo napokaa ukitoka hatua chache ni baa, hatua chache baa. Kwa hiyo nipende nisipende, wakipiga live band alafu unatishia, nasema utu wa kale unataka kuamka, ina maana ulikuwa haujafa bado, huo utu wa kale. Sasa siku moja nikawaza, nikasema kama hao watu wanaweza kupiga live band na wakajaza watu namna hii, tunashindwaje sisi na kwaya zetu kutafuta eneo la wazi tukaomba kibali, kwaya zikaenda zikaimba mfululizo, jioni mnakwenda hapo tena mnaweka na viti vya ziada, na anajitokeza mtu mmoja ambaye ana akili timamu za kiroho, anasema wote watakaokaa hapa mimi nitagawa juisi bure, wasikilize nyimbo. Tukifika hapa, mtu amekaa pale anasikiliza kwaya bure na amepata juisi bure na amepata na kijizu bure, hivyo hivyo. Unajua kwa nini Yesu anachelewa kuja? Ni kwa sababu kazi ya injili haijaisha. Na kwa nini haijaisha? Waliotumwa kufanya kazi hawako tayari kuleta mbinu mpya. Mbinu ni zile zile, na kuna zingine ukijaribu kubadilisha utaonekana kama umeasi. Nilikwenda kwenye kanisa moja na mimi nikiwa na mawazo ya kubeba itikadi zile zile, nilishangaa asubuhi wanaanza na mahubiri, alafu shule ya Sabato mchana. Nikasema hawa watu vipi hao? Ndio utaratibu wao. Iko hivi, tutatumia njia za uinjilisti za zamani, tutatumia na njia za kisasa. Kuna mahali hizi za zamani hazifanyi kazi. Kuna watu nilikuwa naona hapo zamani kama vile sijui wako wakoje, lakini sasa hivi nimekuwa na nidhamu, sitaki kuwaingilia katika imani yao. Kuna bwana mmoja anahubiri masokoni, anatumia ile speaker ya dawa ya mbu mapunye, si mnaifahamu ile? Utango tango sijui nini ile. Sasa nilienda siku moja kununua beetroot kwenye hilo soko, nikamkuta. Nikatembea ni kama miezi mitatu baadaye nikarudi nikamkuta tena, nikampa na sadaka kabisa. Yaani mimi mara mia bora nimpe sadaka yule mtu. Baadaye akanifuata akaniambia, mtumishi, mimi nakuonaga kwenye mitandao, nimeshangaa wewe unaweza ukaguswa na huduma yangu hii. Nikamwambia huduma ni kubwa mno. Mimi nimepewa mtandao, wewe umepewa soko. Na wote tutaulizwa mbele ya huyo baba. Kila mmoja atoe hesabu. Wewe niliyekupa soko ulihubiri wangapi? Nikamwambia ndugu yangu, fanya kazi kwa bidii, maana hata hizo masokoni zinakuja kufungwa hivi karibuni. Sasa iko hivi. Nikamconnect na mtu mmoja anamchukulia maboksi ya vijizuu Kibidula. Yule bwana anasambaza, akitoa taarifa yake ya vijizuu alivyosambaza, utajiuliza kuna mtu anakuja hapa na amekaa na anaimba tuenenda Sayuni.
ambaye hata karatasi moja hajatoa. Maana yangu ni nini? Ukisafiri kwenda kijijini kwenu, unatoka hapa unakwenda Dar es Salaam, chukua kifurushi cha vijizuu. Hamjawahi kuona wale watu ambao ni majasiri wa pesa lakini sio majasiri wa mambo ya kiroho, wanaouza bidhaa kwenye mabasi? Nilisikitika sana, mmoja alinipa story, walimpa dawa profesa, akapewa supplement na ikamuua. Na wale jamaa wanajua kushawishi. Hey, dawa za asili, na wana lugha yao na staili ya kuongelea kabisa, meno yaliyotoboka na sauti na bano hapa kidogo. Unamsikiliza unasema hii dawa ni kweli. Samahani, sitaki kuingilia chemistry na watu wa pharmacy, lakini wanaonisikiliza wa famasia wanaelewa. Hivi unajua kuna saa ama kampuni ya madawa yanatuchezea nini? Anachukua dawa ya meno, inawekwa rangi ya kijani, inaandikwa aloe vera na inawekwa ganda la aloe vera. Alafu naambiwa aloe vera. Njoo kasome content pale ndani. Utakuta aloe vera iliyowekwa pale ni 0.05 milligram. 0.05 aloe vera. Njoo uangalie yaliyobakia ambayo yana 15, yana 20, yana ngapi, ni kemikali zimejaa. Ila akasema watu wamefundishwa aloe vera ni dawa. Kwa hiyo tunacheza na akili zao. Weka aloe vera hapo juu. Puh. Mafuta yanapigwa parachichi. Njoo kaangalie parachichi kiasi gani. Chemical zilizojaa hapo ni nyingi, parachichi 2%. Sasa wale ni wajasiri. Inatushinda nini sisi ambao tuna habari njema ya wokovu kutumia ujasiri huu kuokoa wengine? Naomba Mungu akusaidie kuelewa sentensi ifuatayo. Kila vita inayopigana, unavyoona Russia wanapigana na Ukraine, unavyoona sijui wapi Kongo, kote kuna silaha nyingi sana zinatumika, lakini moja ya silaha nzuri ambayo inatumika inaitwa propaganda. Na watoto wa Mungu hawajui hata kiroho kuna nini? Propaganda ziko. Propaganda ziko hivi. Unaweza ukasikia mfano, kuna wakati walisambaza propaganda kwamba Putin ana kiharusi. Ni propaganda. Na wakatoa sababu kabisa, sema muone jinsi ambavyo anafanya nini, anatembea. Mkono ambao anaupeleka mbele, utajua kabisa mguu anauburuza. Watu wakaamini Putin ana kiharusi. Baadaye wataalamu wa masuala ya kijeshi wakaanza kufanya analysis, wakasema hapana, yule jamaa hana kiharusi, ila yule jamaa ni KGB mkubwa sana, na anapotembea na silaha. Wakatoa mifano ya KGB wengine, nasema angalia Medvedev anapotembea style iko hiyo, na yeye ana kiharusi. Angalia fulani style hiyo hiyo, ana kiharusi. Wakasema iko pale ni kwa sababu amejiandaa kwa lolote, yani akisikia tu kap anaiwahi. Nyie huku mmesema kiharusi. Watoto wa Mungu, katika vita ya kiroho pia kuna propaganda, na ziko propaganda nyingi. Shetani akigundua ya kwamba akileta propaganda atawafanya watu wawe busy na propaganda wasihubiri injili, anawaletea. Mfano, mmegundua kuna vita ambayo inaweza katokea kati ya waumini na waumini, watu wanagombana hawasalimiani, lakini wanasali kanisa hili. Mmegundua kati ya makanisa yetu kuna shida nyingine ambayo huenda huku kwenu haipo, ya kubaguana kwa makabila. Huku hawana hiyo shida, wana wa huku wanaenda watu wanauliza kwanza, huyu ni nani? Na ukitoka hapo ubaguzi unasambaa zaidi, utaenda zaidi hapo. Kwa unakuta kwamba kiongozi aliyechaguliwa ikiwa ni wa kabila ambalo sio la kwako, ambalo huliungi mkono, huwezi kumuunga mkono kwenye kazi yake, maana unahitaji aonekane yeye hawezi kufanya kazi. Ukitoka hapo utaenda tena ubaguzi wa kimataifa upo, unaendelea tena, unaendelea. Ni jana nilikuwa tunaongea na wachungaji hapo kwamba kuna kanisa ambalo alienda Mwafrika mwenzetu, wazungu wamejaa hapo, wakati wa meza ya Bwana hakupata mtu wa kumtawaza miguu hata mmoja, isipokuwa mtu mmoja kutoka West Africa. Ndiye alipomwona akasema, mweusi mwenzangu. Akamuuliza, umetokea wapi? Sema Tanzania. Njoo tuoshane miguu. Lakini saa ya ibada wote wanaimba twenenda. Mnafahamu siafu?
Mnafahamu siafu? Siafu wako wa rangi mbalimbali. Kuna siafu wekundu, kuna siafu weusi. Unapowaingiza siafu kwenye chupa moja, wakiwa kwenye chupa moja pale, weusi na wekundu hawana mgogoro. Ila utakapotikisa ile chupa ukawamwaga chini, wataumana na kumalizana. Kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzake ni nani? Ni adui. Mgogoro sio wao, mgogoro ni aliyetikisa nini? Mnaweza waimbaji wananielewa sana kwa sababu hili wanalikuta kwenye kazi. Waimbaji wanapoenda kwenye effort, wanapoenda kwenye makambi. Subiria hilo kambi likiisha au effort ikiisha, muulize yule mtu wa nidhamu au mwenyekiti ana kesi ngapi. Na kuna hapo nyingine zimezimwa tu na waimbaji wenzake wachache, wengine ambao waliposikia naenda kushtaki, kama ujinga huo. Unaenda kushtaki kitu kama hiki? Hamna atanikoma. Wewe unaenda mbingu ya wapi? Basi anasemwa semwa ndio anaacha. Mnapowaza kazi ya uinjilisti, na wapa taarifa mapema, shetani atatafuta namna ya kutikisa chupa ili mgongane wenyewe kwa mkikaa hamna uinjilisti ni amani te. Anzeni kusema tunataka kuhubiri injili. Subirini mikakati itakavyokuwa ya mdomoni. Utendaji hakuna. Kwenye mabaraza kabisa mtu ananyosha mkono anasema nina wazo, Naona tusifanye effort mwezi huu. Sababu ni nini? Mvua. Mwezi gani ni mzuri? Twende mwezi wa 9. Jamani, pointi si imeshaeleweka hiyo kabisa, eh? Msimu wenyewe ni wa nini? Ni wa mvua. Aha, sawa. Huyu anasema budget. Yaani kutakuwa na migogoro. Mimi nimetazama effort nyingi zilizofanikiwa, hazikufanikishwa na watu wengi. Ni watu wachache walioamua wakasema liwalo tunasonga. Sasa anasema mchungaji, na wewe sasa hivi kweli msimu wa mvua alafu tufanye effort? Hapo napo kuna matatizo yapo. Nani aliyekuambia effort ni lazima mfanye hadhara? Kuna effort ya nyumba kwa nyumba. Mbona unaweza kwenda kupiga soga na mwenzako ambayo haina maana? Bwana, nimekuja tuongee kidogo nini? Ajuzi wamefungwa bwana, wamefungwa juzi. Kwa hiyo na mimi huwa nauliza, walipofunga lile goli ulipata shilingi ngapi? Hakuna. Saa nyingine mimi sipendagi hizi story, mtu anakuambia nimekuja tupige story kidogo. Tupige story kidogo tu. Hasa akina mama, ukakuta jirani amekuja nakwambia nimekuja tupige story. Usiwe na tabu. Mwambie wakati tunapiga story tuoshe vyombo. Mpe vyombo kabisa. Kuna jamaa mwingine ana huduma yake Uganda, ni Uganda, yes, Uganda. Yeye ni vijiwe vya kahawa. Nimesemaje? Ana vijiwe vyake vya kahawa maalum 5 Kampala. Anaenda tu pale anatulia wakati watu wanakunywa kahawa. Kwa sababu msikwazike. Wakati watu wanakunywa nini? Kahawa. Pale pale jamaa anaanzia story ya kahawa hiyo. Wewe vipi? Anasema kuna sukari iko hapa. Mbaya sana hii. Inaleta matatizo hii sukari mnayoweka. Anadakia jamaa mwingine sema, mimi siweki sukari. Mimi nakunywa hivyo hivyo. Sema, kuna madawa yanapigwa kwenye hizi kahawa. Kwa hiyo wa sukari ameweka wapi? Anadili na yule ambaye haweki sukari. Yeye anaambiwa kuna nini? Anazunguka hapo, ana darasa na vijizuu vya kwanza anavyogawa ni vya afya. Mwisho watu wanagundua kumbe ni vizuri. Wakitoka hapo, amri 10 za Mungu. Amebatiza watu.
Mimi sina tabu na wewe, na hutakuta popote pameandikwa kwamba ukiwa shabiki wa timu fulani unafutwa ushirika au huendi mbinguni. Hakuna andiko kama hilo. Lakini nakwambia basi, si umeamua kwenda vibandani kuangalia mpira ndio umeamua hivyo? Umefanya nini? Kwani nimekutuma mimi? Si umeamua wewe mwenyewe? Nenda na vijuzuu. Nenda navyo. Nenda na vitabu. Sasa hivi tuna kampeni ya kitabu chetu kile cha Pambano Kuu. Hakikisha unanunua nakala angalau 3. Kitabu kile nakala 3. Moja ya kwako ukisome. Ya pili mpe rafiki yako. Ya tatu mpe ndugu yako ambaye hajampokea Yesu. Hivi mwinjilisti, samahani sana. Ni shingapi nani nakala moja? Sijajua bei mpaka sasa hivi na mimi. 10,000 tu. Kwa hiyo ina maana nakala 3 30,000. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa sala na kwa nini? Na kwa sadaka. Watoa msaada. Niwaambieni hivi tunavyoongea, kuna watu wako Kongo kwenye mapori, vita inaendelea, lakini wanahubiri habari njema. Kule huwezi kwenda, ila maombi yako yanaweza kwenda. Mji mkubwa kama huu, lazima mlipuko wa injili uanzie hapa. Wanasema kwamba kila muumini mmoja alete muumini mmoja kwa Yesu. Sisi kwenye field tumesema hapana. Kila muumini mmoja mpaka ifikapo mwaka 2025, ndio slogan ya Union na Division. Sisi tukasema hapana. Sisi kwenye field yetu kila mwaka mmoja muumini mmoja alete mmoja kwa Yesu. Ina maana ifikapo 25, huu ni mwaka gani huu? 23 ulete huyu kwa Yesu. 24, 25, tutakuwa tumeongezeka mara ngapi? Kila mmoja adhamirie. Kuna dondoo moja hapo kwenye kitabu cha Christian Service kinatisha sana. Ellen White anasema kwamba Mkristo yeyote ambaye hahubiri habari njema haingii mbinguni. Nikajiuliza, akasema, si tumeshapewa wokovu kupitia Yesu Kristo? Nikaja kugundua ifuatayo: yeyote aliyeokolewa ambaye ana ujazo wa Roho Mtakatifu atapewa mzigo wa kuokoa roho za wengine. Kwa ukijikuta huna huo mzigo, jiulize mara mbili Ukristo wako. Nilishawaambia watu wa Iringa, nyie mnakumbuka hiki kisa. Nilikuwa niko hapa hapa wakati huo. Nakumbuka usiku nilikuwa nimechoka sana, niko hapo kwenye hoteli hapo usiku, niko hoi kabisa. Lakini nasikia Roho Mtakatifu ananisukuma, rekodi jambo fulani, rekodi jambo fulani wakati wa usiku. Nikaamka. Nilikuwa sina stendi za kamera, sina nini. Nakumbuka ule usiku nikaamka, nikaweka simu yangu ambayo natumia kurekodia, nikapanga vitabu, ndivyo stendi. Nikanawa uso vizuri ili yale macho yaliyovimba ya usingizi yafanye nini? Tena nakumbuka nikaenda kujiangalia kwenye kamera hivi, nilipotazama kuta bado yamevimba. Nikachanganya kidogo maji ya moto. Baada ya muda nilikuwa vizuri, nikarekodi somo la dakika 10. Nikali-upload YouTube. Nikarudi kulala. Na nilipomaliza nimeenda kulala ndo nasikia amani ya kulala sasa. Baada ya siku 3 nakuta comment pale pale kwenye YouTube. Mtu kutoka Canada amecomment, anasema nilikuwa ninakaribia kujinyonga. Nilivyosikiliza hili somo nikaachilia kamba. Ikabidi nimtafute vizuri, nikapata mawasiliano yake, tukaanza kuchat, akanisimulia story yenyewe iko hivi. Ana asili ya Kongo, ni ndugu zetu wakimbizi ambao wako kule. Anasema hivi, maisha yamempiga, akaona heri kufa. Na ameambiwa na ugonjwa ambao hawezi kupona. Kwa hiyo mwisho akaamua dawa ni nini? Aondoke duniani. Ila akasema kabla sijafa nisikilize mziki wangu ninaopenda sana. Kwa hiyo akaweka stuli yake vizuri hapo, si mnaelewa eh? Stuli ikiwekwa anapanda juu ya nini? Ili baadaye ipigwe. Akaweka na simu yake hapo, akasikiliza ule mziki wake wa Kilingala.
Akasikiliza. Wakati mziki unaisha, kama vile mawazo yakachukuliwa mahala fulani hivi, akaanza kutafakari ule wimbo. Kumbe YouTube automatic, kuna ile style ya automatic ina play the next. Inapoenda the next, ikaingia kwenye somo langu. Na sentensi ya kwanza ilikuwa hii: kwa nini unataka kujinyonga? Sasa huyu mchungaji ameniona. Ikabidi asikilize. Kusikiliza somo linamrudisha katika matumaini ya uhai tena. Kumbe ndio maana siku ile nilikuwa ninashindwa kulala. Mungu mwenyewe amepiga mahesabu akasema utaliupload saa fulani na saa fulani ikifika baada ya siku fulani, maana huko kwenye mitandao kuna formula zinaendelea huko kwamba litatazamwa, likiangaliwa sana YouTube wakiona lina viewers wengi litaanza kurushwa kwenye mapendekezo ya watazamaji wengine. Ndio sababu unasikia tuna ile sentence kwenye YouTube huwa tunasema kama somo hili umelipenda bonyeza like. Maana yake unapobonyeza like, wengi wakibonyeza wengi, inaanza kuzungushwa kwenye mapendekezo ya watu wengine. Iko hivi, na wewe nitazama hapa. Kuna wakati unaweza kusikia mzigo wa kumwombea mtu fulani, usiache. Kuna saa unajisikia tu mzigo wa kumwambia mtu habari njema, usiogope. Propaganda ya shetani iko hivi, ile unapowaza kwenda kuhubiri tu anakuambia huwezi. Namba 2, kwanza wewe una dhambi. Namba 3, kwanza unaowahubiri watakataa, utaingia aibu kabisa. Kijana mmoja nimeona na karama ya maombezi, lakini ni mwoga. Alikuwa yuko chuo fulani nadhani hapa hapa Iringa. Anaogopa, anaogopa. Nikamwambia sikiliza, nenda ukaombee watu, Mungu amekupa hiyo karama. Mimi niligundua siku moja tunafanya naye maombi, watu walikuwa wako kama watatu wanne, nikamwambia nimezidiwa na watu, hebu endelea kuwaombea watu hapa. Sasa pastor, mimi nitafanya? Nikamwambia omba hivyo hivyo. Akaomba watu wawili wakapona. Nikamuuliza, umewahi kuombea wagonjwa? Anasema nasikia hicho kitu lakini naogopa. Nikamwambia unachoogopa nini? Anasema ni kwamba je, wasinge kama hawatapona? Nikamwambia umesikia wawili wameshapona tayari. Anasema sawa pastor, lakini na hao wengine kama hawatapona? Nikamwambia sikiliza, kama hawatapona sio kazi yako, maana wewe sio mponyaji. Kazi yako ni kuomba. Na mimi nikwambie uliyeko hapa, mtu apokee injili au asipokee, kazi yako ni kuhubiri. Mpe kitabu. Wainjilisti wa vitabu hao wana kisa cha mtu mmoja aliyeokolewa na karatasi ya vita kuu. Karatasi. Yaani mtu kanunua kitabu, akaona hakina maana, kikachanika chanika. Mwingine yeye akachukua kile kitabu akaamua kufungia mandazi. Mteja amekuja kununua mandazi, yule ana kitabu chake cha vita kuu, akachana karatasi vile vipande vipande, fungia mtu mandazi. Kwenda kufungua andazi, mbona kuna mtu ameshika mkuki hapa? Kuna nini? Akaanza kusoma. Akatafuta kile kitabu, akaokolewa. Haleluya. Mwisho nimalizie kwa hiki ili tuingie kwenye maombi. Mzungu mmoja alikuwa yuko hapa Tanzania. Alikuwa anaishi maeneo ya Kondoa. Korofi tu fulani hivi, yani muhuni tu. Umenielewa eh? Lakini mzungu. Yani anaishi maisha yake tu hivi ya kikorofi korofi. Sasa wakati fulani wa utawala uliopita, yule jamaa akakamatwa, ikawa ni lazima arudishwe kwao. Wakati yuko Dar es Salaam anajiandaa kurudi kwao, mtu mmoja akampa kitabu cha Pambano Kuu. Wakati ule tulikuwa tunakisambaza kwa jina la Tumaini Kuu kama sijasahau, cha Kiingereza. Huyu jamaa akasema nakichukua, akaenda kukisoma kule kwao. Hivi ninavyoongea yuko Uingereza, hivi ninavyoongea na wewe amebatizwa. Ila alichonishangaza huyu jamaa, Pastor, nimejifunza nidhamu. Mtu ambaye alikuwa anafanya naye uchafu, si mmenielewa? Yule amepambana, anasema habari njema niliyopokea lazima imfikie na yule mwanamke. Sijui unanielewa? Mimi ndio maana sidharau mtu anayehubiri Injili. Na wewe nakwambia uliyeko hapa, kuna kale katabia sio kazuri mnako hata nyie. Siku ya Jumatano hamji. Maana ulikuwa unasikiliza siku ya Sabato mchungaji akitangaza, mzee wa kanisa anatangaza, mhubiri wa Jumatano ijayo ni ndugu Mwakiposa.
Wasema huyu huyu, wasema Mungu anaweza kumtumia huyo Mwakiposa na mwanani mwingine Si yale majina ya kwetu jamani, ya kule Mbeya na ya hapa. Huyo huyo Mwalongo akahubiri injili hapa, na ukashangaa nguvu iliyoko ndani yake ikatumika kukuokoa wewe. Mimi na theolojia yangu, nimesoma theolojia degree ya kwanza kabisa, lakini nikisikia mtu anahubiri huwa na nyamaza kimya. Huwezi kujua Roho Mtakatifu anamtumia kusema nini. Acha kubagua wahubiri. Haleluya. Haleluya. Waimbaji ninawasihi, fanyeni effort. Iwe kwa nyumba kwa nyumba au ile habari tuliyoiongea kwenda kwenye maeneo ya wazi. Kila idara ifanye effort. Nyumba kwa nyumba au kugawa nini? Stendi yetu iko pale. Nendeni mkawaambie watu habari njema, Yesu anakuja. Haya majanga mnayoyaona yote yameandikwa kwenye kile kitabu cha matukio ya siku za mwisho. Nenda ukasome kile kitabu. Nenda kaangalie tetemeko ambalo limepiga Uturuki na Syria. Inatisha. Mimi naona zile video huwa siangalii mara mbili mbili, maana roho yangu haiwezi. Lakini kuna nyingine najikaza. Kuna baba mmoja amenigusa moyo wa Uturuki. Mtoto wake amekufa na mtoto wake yuko ndani kwenye kifusi. Yule mwanaume amegoma kutoka pale, ameshikilia mkono wa maiti ya mtoto wake. Nimetazama ile picha imesambaa, nikasema ikiwa baba ana upendo hivi kwa mtoto wake, habari gani juu ya Mungu anavyonipenda mimi? Ukifika hapo unatazama, alafu kuna mtu hapa anaona teja, mtumia madawa kulevya yuko pale, anasema teja huyu. Huyu teja ni mteja wa ufalme wa Mungu. Mungu anamtaka huyu. Upendo wa namna gani? Natoa wito kwa kila mtu kwa karama aliyopewa, hubiri habari njema. Vijana, idara ya vijana, piga kwata, umeruhusiwa, piga sana kwata, sawa, piga kabisa. Lakini niwaambie, kama kwata haitatumika kuleta watu kwa Yesu. Kwa mfano idara ya vijana, ile kwata mnaopiga hii, mna habari, mnaweza mkapiga uniform, mkapiga Pathfinder, Ambassador, sijui nani, na wale wakubwa mnawahitaji wale wakubwa kabisa wale. Nini? Ongea vizuri jamani. Why? Si ndio hivyo? Wapige uniform zao. Mkaamua kwenda sokoni pale, mmevaa gloves zenu lakini na uniform. Mmeomba kibali maalum cha kufanya usafi wapi? Sokoni. Fanya usafi, kusanya mauchafu yote pale kwenye dustbin liko pale kubwa pale nje pale. Mkimaliza, weka spika zenu hizi. Fundisheni umuhimu wa usafi. Haleluya. Dakika 20 mtu anasimama pale anaelezea usafi na umuhimu wake, magonjwa ambayo yanaweza kuja kwa sababu ya uchafu, namna ya kuyaepuka, kuchemsha maji, afya njema, kula matunda yaliyooshwa. Ukimaliza pale, piga dakika zingine 15 za habari njema ya wokovu. Ondokeni hapo. Sasa tatizo liko hivi, kwa nini hatuna ujasiri wa kuhubiri ndugu zetu? Tunajijua wenyewe. Maana kwenye migogoro ya mipaka tumo. Mwisho anakutazama sema, huyu Yesu anayeokoa, mbona hajakuokoa nani? Na kuna wengine hapa Mungu aliwapa neema kuwa wasimamizi wa mirathi ya ndugu zenu waliokufa. Unaingiwa na tamaa ya kudhulumu wale watu. Alafu kesho unaambia Yesu anafanya nini? Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Ikiwa kuna lolote ambalo unasema jioni ya leo nahitaji Yesu anitendee katika vitu ambavyo leo tutaviombea, ni ndugu zako ambao hawajafikiwa na Injili. Wewe andika tu majina yao, weka hapo.
Tutaomba kwa ajili yao. Kama una ndugu ambao wanasema hawa hawajafikiwa na Injili, liwe ombi lako la kwanza. Tunajua familia zetu tulikotoka. Tunajua wengine bado mizimu inaendelea kuabudiwa tu. Tunajua kuna wengine mnanitazama hapa mnatokea kwenye familia ambazo pombe ni kitu cha kawaida kabisa, watu wameathiriwa na pombe, ni kitu cha ukoo. Hawajampokea Yesu wapate neema inayobadilisha. Andika majina yao. Leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu hao, na hatuishii leo, tutafanya maombi haya tena kesho, ili mtu fulani aweze kuokolewa. Na kama una shida ya karatasi, nyoosha mkono ili tuone mtu ambaye ana karatasi ya ziada aweze kumsaidia mwenzake. Katika mambo ambayo utayaombea leo, moja wapo, usiache kuandika majina ya watu kadhaa. Huwezi kuandika wote, lakini utaandika majina kadhaa. Kama kuna mtu ana shida ya karatasi, nyoosha mkono ili jirani yako akusaidie. Andika mambo yako, lakini usisahau kuwataja wale ambao wanahitajika kuokolewa. Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe. Walio kifoni waokoe, ni Mwokozi yuko huwangojea. Wajapo kawia, wajapo kawia, anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoe, ni Mwokozi yuko huwangojea. Ikiwa tayari, leta karatasi yako, weka kwenye box hilo hapo kwa haraka. Muda wetu umekwenda, kwa hiyo hata maombi tutafanya kwa utaratibu tofauti kidogo. Kwa hiyo weka maombi yako hapo ili tuweze kuingia kwenye maombi sasa. Na ndani ya moyo wa mwanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoe, ni Mwokozi yuko huwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazini yetu zawadi iko, nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Endelea kuleta maombi hayo, na tunapoingia kwenye maombi jioni ya leo, Niwasihi sana kila aliyeko hapa na yule ambaye yuko mbali anayetutazama, ndugu yako ambaye unatamani aokolewe, ikiwa huwezi kuandika, najua wengine mko mbali hamwezi kuandika kama sisi hapa, mtaje jina lake ndani ya moyo wakati maombi yakiendelea. Na zile shida zako na changamoto zitaje. Wachungaji watakuwa wameshikilia boksi hilo, watalizunguka hapo muda si mrefu, na wachungaji hawa watakuwa wanawakilisha watu wote walioko hapa na walioko mbali. Bwana anajibu maombi. Bwana anajibu maombi. Na unaweza ukashangaa ndugu yako ambaye alikuwa mkaidi kabisa kupokea imani, kwa maombi ya leo moyo wake ukalainishwa. Na kile ambacho ulikuwa unamwambia Bwana kwa maombi ya leo, utashangaa kile ambacho Bwana anakwenda kufanya. Mwamini. Bwana ni mwaminifu. Wakati wachungaji wanapoelekea kwenye hilo box, nitoe wito wa mwisho kwa wale ambao hawajaleta maombi yao, watumie fursa hii kuleta maombi hapo. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyetoa maisha yake tuwe nao uzima wa milele. Msifu dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Katika maombi ambayo tutaombea leo, tutaombea pia shule yetu ya Iringa Adventist, ili Bwana aimarishe shule yetu, lakini pia aguse watu ili kuleta matoleo maalum kwa ajili ya kuiweka shule yetu mahali pazuri. Bwana ana vyanzo vingi vya mapato, amguse kila mmoja. Ile shule haipo kibiashara, ipo kiutume zaidi. Hivyo inahitaji sapoti yako ili iweze kusonga mbele. Basi niwaombe wachungaji waweke mikono yao juu ya boksi hilo, na tunanyamaza kwa sekunde chache. Kila mmoja aweke ombi lake kwa Bwana kwa maombi ya moyoni. Tumesimama mbele yako ewe mfalme wa falme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Kabla yako hakuwako Mungu, baada yako hata kuwepo. Utabaki kuwa Mungu unayeabudiwa na kuheshimiwa. Tumesimama mbele yako tukileta majina ya ndugu zetu ambao hawajapokea ukweli huu tulio nao sisi, ambao wengine wakiusikia wanaudharau, ambao wengine wakisikia wanacheka, wengine wakisikia wanatuona kama tumechanganyikiwa, wengine wakisikia habari hizi wanadhani kwamba huenda hatuna akili timamu. Lakini tunawaleta kwako leo ile roho ambayo ni ya giza, Mungu wa dunia hii ambaye amewapofusha fikra zao ili injili isiwazukie. Kwa maombi haya, kifuniko ambacho huyo Mungu wa dunia alikileta kiondoke kwa jina la Yesu Kristo, ili nuru ya injili iwazukie. Alafu wewe Mungu unayetawala dunia yote, unayetawala mbingu na nchi, ukatawale katika akili zao pia.
Asiwepo Mungu mwingine anayeabudiwa isipokuwa wewe pekee. Majina yao yameandikwa, wewe umeyaona. Wako wengine ambao wanayataja mioyoni mwao wakiwa mbali, ukasikie. Lakini kuna shida mbalimbali zimeletwa hapo. Nani awezaye kuziondoa? Hata wachungaji walioweka mikono juu ya boksi hilo hawawezi. Hata mimi nayeongea hapa kwa niaba ya watoto wako siwezi, ila wewe unaweza. Mikono hiyo ya watumishi wako ikawe ni mikono kama ile ya Musa iliyonyanyuliwa juu. Musa aliponyanyua mikono juu, ushindi ulipatikana. Na watumishi wako walivyoshika boksi hilo, hawakushika hapo tu, wameshika hata wale ambao wako mbali na sisi, nao wameunganishwa kuwa kitu kimoja. Ukasikie na ukajibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninakuinua, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu utendaye maajabu. Tulete tena kesho tukaisikie sauti yako. Asante, maana umesikia na utatenda zaidi ya hapa. Kila aliyesikia neno hili mfanye mishonari. Kila aliyesikia neno hili mfanye mwinjilisti. Kazini kwake, kwenye basi, nyumbani kwake, popote habari njema ifike. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.